Awali ya yote ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kuwa hapa. Pia nitoe shukrani za dhati kwa ajili ya kwa Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha hizi fursa ambazo nitaenda kuwaelezea hapa. Pia afisa mtendaji mkuu wa PPRA Bwana Eliakim Maswi ambaye ametuwezesha PPRA kuwa hapa na leo vijana tuje kuwaelezea juu ya hizi fursa. Fiesta 2022. Maneno sasa ni haya hapa. Naona wengi, wengi, wengi hapa ni vijana na pia naona kuna wanawake wenzangu. Sasa serikali imekuja, kuna fursa kwa ajili yetu vijana. Kuna takriban fedha za serikali bilioni 900 ambazo zipo kwa ajili ya sisi vijana na ziko kwenye namna ya tenda za serikali. Zimetengwa mahususi kwa ajili yetu vijana na kuna takriban bilioni 450 ambazo zimetengwa kwa ajili ya wanawake. Hizi ni tenda ambazo hatutaenda kushindana na watu wengine, zimetengwa mahususi kwa ajili yetu. Zinatusubiri na zipo toka Julai 1 mwaka huu, zimetengwa na serikali kwa ajili yetu. Sasa zimetokeaje hizi bilioni 900? Bajeti ya serikali ya mwaka huu ni takriban trilioni 41, ambayo trilioni 30 zinaenda kwenye ununuzi wa umma na 10% hapo ni bilioni 900 ambazo zimetengwa kwa ajili ya vijana. Tunapataje hizi fursa? Au tunapataje hizi bilioni 900? Kwanza lazima tuwe kwenye vikundi. Fursa hizi zinatolewa kwenye vikundi vya vijana, na kijana ni kuanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 18 mpaka miaka 35. Kwa wanawake, yaani vikundi vya wanawake ambao mwanamke unaweza ukawa kwenye umri wako wote ukawa mwanamke. Kwa wazee ambayo ni miaka 60 na kuendelea, na watu wenye ulemavu ambao zinatolewa kwa kipindi chao chote. Sasa inakuwaje tunazipata hizi fursa? Kwanza lazima tuende tujiunge kwenye vikundi vya kuanzia watu 5 mpaka watu 20. Members wa vikundi lazima wawe na namba za NIDA ili waweze kusajiliwa kwenye vikundi. Lazima muwe na katiba ya kikundi ambayo itaonyesha mnafanyaje shughuli zenu, makubaliano yenu kama kikundi ni yapi. Muwe na profile ya kikundi chenu ambayo itaonyesha mnafanya shughuli gani ya kiuchumi. Sasa hapa ndo muhimu, ndo ambapo mheshimiwa hapa alikuwa anaeleza kwamba ubunifu wako ufanye kwenda kuwa biashara. Lazima uwe unafanya biashara ambayo utakutana na serikali, yaani serikali itaweza kununua kutoka kwako. Na tukiwaza ubunifu, sio lazima ukae ugundue vitu kama wale ndugu zangu kule nyuma wameumiza vichwa. Serikali inatoa fursa za kazi ndogo ndogo ambazo hauhitaji kuumiza sana kichwa chako. Kuna kazi za usafi, kazi ndogo ndogo za ujenzi, kazi za kusupply huduma mbalimbali, kutoa huduma, kusupply bidhaa kwa serikali ambao unaweza ukanunua ukaiuzia serikali, au ukatengeneza huduma, kazi kama za upishi na ukasupply kwa serikali. Hivyo hauhitaji uumize sana kichwa. Lakini lazima kwanza uwe kwenye vikundi kama alivyoeleza, kikundi chenu kisajiliwe na halmashauri yenu. Kwa kufika kwenye halmashauri yenu, eneo ambalo unaishi, sajili kikundi chenu. Kisha sajili, ile halmashauri italeta taarifa za kikundi chenu kwetu. Sasa sisi tutakuunga kwenye mfumo wetu wa ununuzi wa umma na tutakuunganisha na hizi tenda ambazo zimetengwa kwa ajili yenu.
Nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza nilikuwa nauliza kwa hao wanufaika hivyo vikundi, labda kuna fomu tutajaza au inakuwaje? Na kama hizo fomu zitakuwepo tutazipata wapi? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili nilikuwa nauliza, unajua sisi hatujui, wengi Wasukuma tumeingia ndani hapa hata tu, yani mimi hata sijaelewa mpaka sasa hivi, yani wale wenye innovation hizo, yani wapi twende, yani mpaka sasa hivi yani sijaelewa kwamba tujisajili wapi au inakuwaje. Ni hayo.
Kuzipata hizo pesa Kuna haja ya kuandika andiko mradi kama serikali inavyoagiza?
Kuna haja ya kuandika andiko mradi kama serikali ilivyoagiza? Hilo swali lake.
Umeuliza kama kuna fomu zozote inabidi ujaze. Hapana, mchongo ni mrahisi tu. Fika kwenye halmashauri yako. Wewe kama unaishi hapa Mwanza mjini, fika halmashauri hapa Mwanza mjini, muone afisa maendeleo ya jamii wa kwako. Mwambie mimi tunataka kujisajili kwenye kikundi kwa ajili ya tenda za serikali. Mpaka hapo atakuwa umeshaelewana. Kwa hiyo ukimueleza hivyo tu atakwambia una namba ya NIDA, kikundi chenu kina watu wangapi, mnajishughulisha na shughuli gani, atawasajili. Kwa ukishasajiliwa, ukiletwa kwetu, sisi tutakuunga kwenye mfumo wa ununuzi wa umma ambapo utapata matangazo mbalimbali ya tenda na utaweza kuomba ukiwa nyumbani kwako kabisa kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo hauhitaji ujaze fomu, sijui uzungushe fomu, sijui wapi wapi, hapana. Ni rahisi sana kama ninavyoeleza. Mzungumzaji wa pili, umeeleza kwamba unahitaji uwe na andiko la mradi. Hapana, huu sio mkopo. Hizi ni kazi, yaani ni nafasi ya kufanya biashara au kufanya kazi na serikali. Hivyo huhitaji kuwa na andiko lolote, kuwa na biashara ambayo unajishughulisha nayo inatosha kabisa. Kwa huhitaji andiko lolote la mradi. Wewe kuwa na biashara yako unaoifanya, hakikisha imesajiliwa, kikundi kimesajiliwa halmashauri, si tunakuunga na hizi tenda kwa ajili ya vijana.
Asante sana kwa nafasi hii. Jina langu naitwa Amani. Mimi ni kiziwi, natoka kwenye kikundi cha Nguvu Moja. Ndio nataka kufahamu kuhusu PPR. Nina maswali mawili tu. Kwanza utanisaidia majibu yake. Jambo la kwanza kuhusu PPR. Hii inafanya mfumo wa tathmini kama wa manunuzi, si ndio? Sasa mfano, kama mimi na bidhaa yangu kulingana na mfumo huu wa fedha, mfumo wa fedha Tanzania ni tofauti. Kwa mfano, nina mfumo wa fedha ya bidhaa yangu ya sabuni hapa. Nikifikisha Uganda kutaka, napewa fedha ya Uganda tofauti na ya Tanzania. Sasa najiuliza, naweza nikapata faida yoyote kutoka kwa mfumo wa ugavi wa PPR? Jambo la pili, kupitia halmashauri zetu, halmashauri sisi tumepata mkopo, lakini kwa sababu ya mikopo inaendelea, tunaendelea kufanya kazi mkopo huu ambao tumeupata kutoka halmashauri. Je, tunaweza tukapata pia tenda kupitia PPR na mkopo mwingine pia tunaweza kuendelea kufanya kazi?
Asante. Umeeleza kwamba unafanya biashara, ndugu yangu, una bidhaa zako za sabuni kama nimekuelewa vizuri, ambazo unazipeleka Uganda. Sisi tunakuunganisha na fursa za ununuzi wa umma za hapa nchini. Na so far mfumo wetu ni wa kwa ajili ya nchi na serikali na taasisi za serikali pekee. Hatuwezi kukuunganisha na fursa ambazo ziko nje ya nchi au za serikali nyingine. Nafikiri tutalipokea, tuwape ndugu zetu wa Clouds hapa waone watakusaidiaje. Lakini kwa bidhaa zako umesema unapata mikopo kutoka halmashauri, una bidhaa zako za sabuni. Sisi tunachoweza ni kukuunganisha na fursa za ununuzi wa umma. Hilo tunaweza. Tutakuunganisha na hizi fursa, utaweza kufanya kazi au kuuza bidhaa zako kwa taasisi za serikali ukajipatia kipato. Kwa karibu, kama kikundi chenu kimeshasajiliwa namna hizi bidhaa zetu, naomba mnione, nitakuwa pale nyuma. Karibu niweze kukuunganisha na hizi fursa au kukupa utaratibu wa kukuunganisha na hizi fursa.
Mimi kwa majina naitwa Badwini Henry, ni mmoja wa mjumbe wa kikundi chetu cha Comrade Group hapa Mwanza. Nilikuwa na swali moja. Upande wa tenda za PPRA, kwanza nimefurahi kusikia hiyo fursa kama kijana. Ninaamini kama vijana tuko kwenye vikundi tutapata fursa hiyo. Lakini inapokuwa inapitia kwenye upande wa halmashauri kwamba vikundi ambavyo vimejisajili, namna gani mimi kama mjumbe ama sisi kama kikundi tunafahamu kwamba halmashauri yetu pengine ya Nyamagana Imeweza kupeleka taarifa zetu za kikundi kwenye mamlaka ya manunuzi ya fedha, yani PPRA. Ni namna gani tunafahamu ili na sisi tujue jinsi gani tunajiandaa kwenye hiyo huduma ya mfumo wa tenda ya ununuzi wa serikali au ununuzi wa umma. Jambo la pili, changamoto kubwa kwenye upande wa vikundi vya vijana. Ni kweli inasemekana kwamba msajili kikundi halmashauri na taarifa zenu, lakini kuna mlolongo kidogo unapofika kwenye hatua za upande wa kupewa tenda. Kwa mfano, vikundi vingine vinajiunda hivi, wengine pengine ni tumesha darasa la 7, tumeanzisha umoja wetu, wengine tumesha kidato cha 4 na kadhalika kuendelea mbele. Sasa hakuna mwenye ana taaluma katika miongoni mwao ya kuhusu utaratibu wa mfumo wa manunuzi, ambao nyinyi mkienda kutupa hiyo tenda mnataka tufuate mfumo ule ule wa manunuzi. Ni elimu gani tunaipata kabla ili tuweze kucompete na wale ambao pengine wanaweza kuwa wana uzoefu, ili na sisi tupate kujivunia kupitia umoja wetu wa kikundi kile, pamoja na zile hatua ambazo mnahitaji tuzipitie, kwamba kwa mfano unaongea na kuambia uwe na tini pengine ya biashara, kikundi kimejianzisha, pengine kinajihusisha na ufugaji, ndio wanaanza kusimama, pengine waanze kupata mkopo, pengine waanze kupata uwezeshwaji wa tenda, waweze kupambana na hizo wenyewe kusimama. Lakini zile procedures zinakuwa ni nyingi kiasi kwamba zinawashinda wale vijana kujiona pale sasa na wenyewe hawawezi tena kuendelea kucompete kwenye mfumo huo. Namna gani mnawasaidia? Asante.
Asante sana. Na Aisha, nimekupa swali jingine. Watu wengine kidogo kuinuka na kueleza kidogo inakuwa na shughuli. Ameandika hapo mdau, nafikiri utalijibu pamoja na hili.
Asante sana, umeuliza swali zuri sana. Asante sana kwa maswali yako. Utajuaje kikundi chako, halmashauri yako imepeleka kikundi, taarifa za kikundi chako kwetu au kikundi chenu kwetu? Tunakushauri kwa sababu tunafanya hii uwezeshaji au tunatoa hii elimu kwa kipindi hichi, nakushauri fika kwenye halmashauri yako, muone afisa maendeleo ya jamii aliyosajili kikundi chako, mwambie nataka taarifa za kikundi chetu ziende PPRA. Kwa hiyo yeye atakwambia sawa, nimeshazituma. Na akishazituma, sisi tukipokea tu taarifa zenu tutakuunganisha kwenye mfumo wa ununuzi wa umma. Na umeuliza swali zuri lingine la pili kwamba kuna changamoto ya matumizi ya TEHAMA na sasa tenda zinaombwa kupitia mfumo, na sio wanakikundi wote wanakuwa wana elimu ya kuweza kufanya maombi ya tenda kupitia kwenye mfumo. PPRA liliona hilo na ina mfumo ambao kwanza utakaokuja utakuwa ni rafiki sana kwa vijana na watu wote. Kwa hiyo mtaweza kuutumia bila ugumu wowote. Lakini kwa sasa huwa tunatoa mafunzo ya bure ambayo hayalipiwi kwa vikundi na watoa huduma wote juu ya matumizi ya mfumo. Kwa hiyo nakushauri tembelea zile page zetu nilizokuambia na website yetu, utaona kalenda yetu ya mafunzo ambao utakuja kufundishwa jinsi gani ya kuomba hizi tenda za serikali na utaelewa jinsi ya kutumia huu mfumo. Swali lingine ndio amesema tenda zote za serikali sasa hivi zinapitia mfumo wa ununuzi wa umma ambao ni TANEPS. Je, hizi fursa za vijana nazo zinapatikana huko au hizi tenda? Jibu la swali lako ni ndio. Hizi tenda za vijana pia zinapatikana kwenye TANEPS. Kwa hiyo tukishapata taarifa za vikundi vyenu, tutawaunga kwenye mfumo wetu wa TANEPS na tutawaelimisha jinsi gani ya kuomba hizi tenda. Mkishafanikiwa mtapata. Kwa hiyo lazima tujiunge TANEPS ili tuone hizi fursa zetu, hizi bilioni 900. Fursa za bilioni 900. Kwa hiyo lazima tujiunge. Ndiyo, tenda hizi zote zipo kwenye mfumo. Asante.
Haya, asante sana Mwanaisha Molel kutokea PPRA. Makofi mengi sana kwake.